Very very beautiful day, mtazamaji, mahali pale popote ambapo unatutazama. Hii ni Mizi TV na unakumbuka kwamba tunakwambia kila siku kwamba hii ni yetu because tunakwambia kwamba it is all about good vibes and inshallah. Na hapa leo tume hang out naye Barubaru Francis ambaye ni msanii ambaye amebobea sana katika taaluma hii ya mziki wa bango. Vipi my brother?
Safi sana brother.
Kwa yule ambaye anakutazama pale kwenye kamera pale, Barubaru Francis ni nani?
Barubaru Francis ni mwimbaji wa nyimbo za Nzele ama ukisema Bango. Ni mwimbaji ambaye sijaanza jana wala juzi, na nashukuru kwa siku hii ya leo kwa hapa.
Kwa yule ambaye anakutazama pale kwenye Mizi TV, labda anajiuliza kwamba Barubaru Francis ni mtu ambaye tayari ashaasi ukapera na mke.
Mimi niko na mke na watoto watatu, nashukuru Mungu kwa hayo yote. Amina.
Miaka mingapi sasa katika game?
Katika game ya mziki? Sasa katika game ya mziki miaka 12. Lakini kwa game huo na kuna ile chekechea na kukua. Lakini yote ni 12.
Okay.
Yeah.
So far so good. Toka ujitose katika mziki wa bango, nyimbo ngapi sasa?
Sasa niko na nyimbo kama 40. Nyimbo 40 ambazo niko nazo kuchanganyika za nyingine za mazishi, lakini all in all kama 40 hivi.
Toka ujitose katika sanaa hii ya mziki wa bango Nzele, ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kama mwanamuziki wa bango?
First of all, unajua mziki huwa ni hisia. Na mziki huwa unatuma ujumbe kwa kitu fulani. Kwa mfano mtu mmoja akiwa ana wimbo wa birthday, ile huwa unatuma ujumbe na inafanya inakuwa kama recording na mtu hawezi sahau. So ukisikia wimbo wako vile umefanya huwa unasikia vizuri. It's about emotional. Yeah. Kabisa.
Mbali na mziki, Barubaru Francis anajihusisha na mambo gani na gani katika maisha yake?
Kuongea kweli mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi nafanya na serikali, mimi ni nafanya na kikosi cha jeshi, lakini nikipata nafasi wanakuja fanya mziki, nisipopata nafasi wanachapa ile kazi nyingine ambayo ni ya serikali. Yeah.
So una balance vipi kazi yako ya kiserikali na mziki wako?
Okay, hilo ni swali zuri kwa sababu si mara kwanza kuulizwa. Mimi ule muda naupata kwa sababu kazi ni kila kitu. Na mziki nao mtu akikupa talent huwa amekupa utajiri. Ila kwanza nikipata nafasi nikiwa niko off katika maisha yangu, nikikuja nachapa mziki, nikiwa niko job kule, kuna vitu nafuatilia wenzangu wamefika wapi, nikifika napiga, lakini najua iko siku nitapiga full time. Mungu anapenda.
Ni kitu gani ambacho unajivunia toka uanze kuimba mziki?
Kuongea kweli najivunia mengi sana kwa sababu mziki ni kipato. Usidanganywe.
Okay.
Mziki ni kipato, na as long as ni kipato, mziki unakufanya unaweza acha vitu vingi ukafuata mziki. Kwa mfano ukiwa unataka kujifundisha keyboard ama unataka kujifundisha kuimba, utaacha vitu vingine, lazima uchukue mazoezi. So ule wakati ambao unachukua mazoezi, kuna vitu vingine vibaya utaviacha ili ufuatilie. So mimi sijajutia. Mziki ni kitu mzuri na mziki ni mapato.
Ndio.
Kabisa.
Kuna muda wowote katika maisha yako ushawahi kuwa mwanamuziki?
Ile kitu naweza jutia ni kwamba mtu anaweza kosa kuelewa. Kwa mfano, kwa bahati mbaya uende ukarekodi. Ukarekodi usiku zima kule, stima iende. Halafu kuje nyumbani useme nimetoka kwa kurekodi saa 9 asubuhi.
Okay.
Sasa unajua mtu atakosa kuelewa. Lakini kama we mwanamuziki ama ukiwa uko na knowledge ya muziki, so time nyingine inakuwa na mtafaruku fulani kukosa kueleweka. Alafu the word musician huwa anaonekana ni muhuni. Yaani sisi wa Afrika tunachukulia mwanamuziki ni mtu ambaye hana kitu cha kufanya, lakini muziki ni mzuri. Sasa ile hisia ya sisi wa Afrika tuna hisia mbaya kuhusu muziki. Lakini all in all, yule yote atakayejua muziki huwa anakuelewa. Sasa ni hapo tu kukosa sometimes kukosa kueleweka kidogo tu. Lakini hiyo yote kwa sababu wewe ulipewa, huwezi fuata yule mtu ambaye hajapewa. Wewe unafuata mambo yako na achana na wengine. Kabisa.
Swali ambalo linalingana na hilo, ushawahi fumaniwa labda?
Mimi siwezi kukudanganya bado. Bado na bado na sidhani, kwa sababu kufumaniwa ni kufuata vitu vya watu.
Okay.
Na mimi sifati. Mi nafuata vitu. Mi sifati brother, nafuata mambo yangu. Mimi nilioa na niko na watoto. Na naheshimu sana familia yangu kabisa.
Mziki wa bango unauona wapi katika soko la mziki wa kimataifa?
Kuongea kweli, mziki wa bango tukitaka uende mzuri ni social media. Unaweza jiuliza kwa nini wale waimbaji wa Amerika wakitoa wimbo baada ya siku moja tunaupata. Tukifata mambo ya media na tukisapotiana, mziki utafika mbali, kwa sababu Mziki wa Bango ni mziki mzuri. Na tukitaka upendwe ni sisi wenyewe tupende kwanza, alafu ndo wengine baadaye. So mziki wa Bango baada ya miaka kidogo utakuwa uko mbali, kwa sababu kila mmoja akiingia, unaona hii competition ambayo tunaona inafanya mziki unaenda mbali. So mziki wa Bango uko poa na utafika mbali kabisa.
Unaona ni kitu gani ambacho kimechangia anguko la watu maarufu hususan wanamuziki?
Bro, kuangukia ni kiburi. Ukiwa na kiburi, ukishangiliwa halafu usipojitambua unaanguka. Hata yule mwanafunzi ambaye anashika sana kidharau mwalimu wake, huyo hatamaliza shule, ataanguka. So kiburi na kuchimbuka pesa. Unaona ukiwa mwanamuziki alafu uwe unapanda unatajwa tajwa, usipochunga unaanguka kwa sababu utadharau wenzako. So kuanguka kwa wanamuziki ni kiburi. Kudharau wenzao tu.
Okay.
Sana sana. Mwisho unaanguka, unarudi tena, unajizoazoa tena, unasimama.
Ndio.
So kiburi hiyo inakuwa kila kitu.
Ni swali gani ambalo mtu akikuuliza unachukia kabisa kuuliza swali hilo?
Swali la kazi na muziki.
Kwa nini sasa?
Unajua hili swali huwa linanigonganisha. Yaani kwa sababu hata wewe tayari umeanza na hilo.
Okay.
Na hilo swali huwa lina, si kwamba ni nini, lakini linafanya inakuwa na contradiction fulani. Maswali mengine hayo yote, lakini unapata hata mtu mwingine akikuja akiuliza anasema kazi yako na muziki wako. Unanielewa? Ni zuri, lakini linafanya kwa vile unakosa time unasikia yani guilt kidogo, lakini ile kazi niko nao leo ndio ile ile kazi itaninua kesho yake kwa kimuziki ya. So ni hilo tu.
Okay.
Kabisa.
Kwa yule ambaye anakutazama pale, shabiki wako ambaye anaenzi sana muziki wako, Barubaru Francis ni msanii ambaye yuko na band tayari.
Mimi niko na band, niko na muziki wangu, niko na vijana, na hata tarehe 13, 14 tutaenda kuna harusi ambayo tutaenda kuperform. So yote yule ambaye anataka, ni vile sometimes tuna balance kazi na nini, lakini yote ambaye anataka, mimi niko na band inaitwa Wazito Band, na mimi mwenyewe ni Barubaru Francis. So mtu akitaka muziki iko full package, siwezi kumdisappoint.
Okay.
Kabisa.
Okay, na kwa wale ambao wamezidi na kuendelea kukusupport sana katika safari hii yako ya muziki, unawaambia ujumbe gani?
Barubaru sasa amekuja moto. Unajua unaweza soma game na ukiingia ukasema kuna hivi na hivi na hivi. Mimi game yangu sasa nimekuja na mtindo mpya, na mtu akitaka lazima tuta kunaambiwa kwamba ngoma ya watoto haikeshi. Sasa hii ni ya wazee, na hii ngoma ya wazee lazima kutakuwa asubuhi. So wasijali. Muziki tutausukuma na Mungu atujalie. Kila kitu ni kuweka Mungu mbele.
Ndio.
As long as Mungu yuko na sisi tutatoboa. So wasijali, Barubaru Francis yule ambaye walimsikia bado niko na sheshe, lazima nitapiana. Yeah.
Ndio, na ni ngoma gani mpya ambayo tutarajie very soon ama ushaiachilia tayari?
Niko na ngoma kadhaa, kama niko na ya harusi ambayo iko na siku 3 inaitwa Chiziba na Karembo.
Okay.
Halafu niko na nyingine Tabibu wa Mapenzi. Oh, nimempata tabibu wa mapenzi. Yaani umepata kitu tabibu.
Hiyo uliandikia wife wako ama?
Unajua wimbo wa mapenzi, time nyingine huwa uko generous.
Okay.
Yaani kila mmoja utamgusa siku moja. Si mimi, si nani, hata wewe.
Okay.
So unapata kitu kizuri, wewe umepata tabibu. Hata yule ambaye ukipata bibi mzuri umepata tabibu. Unanielewa? So muziki huwa ni message inatumwa, lakini mtu anaweza ona umejitungia wewe. Nimetungia hata Aroni, nimetungia hata yule anayetu air pale. So ni hivyo. Kabisa.
Kabisa. Kuna yule kijana ambaye anakutazama pale na labda ametaka kujitosa katika sanaa hii ya muziki wa Bango, uko na ujumbe gani kwake?
Muziki wa Bango ni muziki mzuri, lakini hauko rahisi. Ni kama shule, kila siku unasoma. Kuna yule ambaye ni very bright na akakosa kusoma, na kuna yule ambaye hajui vizuri lakini akawa kila wakati anafanya bidii, mwisho utafika. Muziki wa Bango ni kama muziki mwingine, lakini si rahisi vile. Inataka ukakamavu na hautaki uvivu. Ukiwa mvivu huwezani. Ukiwa mvivu huwezani. Inataka follow up, inataka follow up, inataka follow up kabisa. Muziki sio rahisi. Siwezi kuambia ati muziki ni rahisi, kwa sababu ingekuwa rahisi watu wangekuwa hawaendi mazoezi.
Mziki sio rahisi. Wimbo mpya ukitoka lazima ufanyiwe mazoezi.
Ndio.
So mziki mzuri, lakini mziki sio rahisi.
Ndio.
Yeah.
Unaona wapi mziki wa Bango miaka ijayo?
Mziki wa Bango utaenda mbali. Mwanzo mimi kivyangu nina machungu kimpango, kwa sababu hakuna vile utaingia kwa social media upate nyimbo nyingine. Ni lazima hizi zetu tufanye bidii, tunazichapa kwa social media. Mafanzi wetu wazichape kwa social media. Muziki saa hii ni vita vya social media. Kwa ground saa hii tuko, lakini social media ndo kila kitu. So muziki wa Bango tukitaka uende mbali, ama tukiona unataka unahitajika kwenda mbali, lazima tufuate kwa social media. Unapost, unapiga, unapiga, mwisho unaenda mbali. Muziki wa Bango ni muziki mzuri. Ah, wewe unacheza. We, achana. Muziki wa Bango ni muziki mzuri. Ile bass ikipigwa na ile kitu.
Ndio.
Ah, we, ulali. Ulali, muziki uko poa. So muziki wetu lazima tuupende. Sisi wenyewe tuupende, tuache vigroup. Oh, sijui mtu fulani, sijui mtu akipiga, no. Tuupende. Tukiupenda muziki utafika mbali. So ni hivyo. Muziki utafika mbali wa Bango. Ni sisi wenyewe. Muziki, mwanamuziki bila mashabiki ni kama gari bila mafuta. Haiendi. Bro, haiendi. Shabiki ndo kila kitu.
Ndio.
Wewe ushawahi kujiimbia wewe mwenyewe? Ujiimbie tu. Roni ujiimbie tu. Haufiki mahali. Lazima uimbie watu na watu waseme, "Ah, jamaa basi uko poa." Ndo morali ile. Kabisa.
Mashabiki zako ambao wanakusupport pale unawaambiaje?
Mimi kwanza natoa shukrani kwa siku ya leo, kwa sababu hii ni nafasi ambayo si kila wakati mtu anapata, na mashabiki wangu popote walipo wamenisupport na bado watanisupport, na mimi nitazidi kutia moto katika hii fani ya muziki. Naambieni kwamba nitaleta vitu moto moto, na support yenu ndio itanifanya nifike mbali. Support yenu. Mimi Barubaru Francis bila mashabiki ni bure. So mimi nikifanya changu, nyinyi nanyi mkinisupport nitasikia raha sana. Mimi siwezi bila nyinyi mashabiki.
Ndio.
So saa hii tunataka kuingia vitu tayari kwa mambo ya YouTube, mavitu moto moto. Saa hii mtaona, sitaki kusema mengi, lakini lazima tutapambana. Mlango mdogo, lazima sote tutapambana hapo tupite.
Watu wanaweza kufuatilia wapi katika mitandao ya kijamii?
Katika FB Barubaru Francis, katika Mdundo Barubaru Francis, na katika YouTube Barubaru Francis Manyeso. Na tayari kuna vitu vipya ambavyo tumeweka, so mkinifollow mnanipa nguvu, mkinifollow mnanipa nguvu. Yeah.
Kabisa.
Yes.
Mimi nasema asante sana kwa kuhang out nasi. Kumbuka kwamba mtazamaji, hii ni Mizi TV na nakwambia kwamba it's all about good vibes and